Nimemtumia. Mkamba, what's going on? Unajua hujajieleza vizuri. What's going on? Umenikuta niko nalia na watu hapa. Nina matanga pia nalia, naongea na watu hapa. So ulivyokuja ukuja serious.
Niko serious. Sasa unajua umeniangusha pap. Unatoroka mbio aje.
Ah, wewe umeanza na mambo ya sijui president sijui ni sielewi, nikaona unanichanganya wakati nishachanganyikiwa. Na sio umekupaka, what's going on?
Nataka unajua wewe ni mtu umekomaa, uko na ndevu zako na umeenda hadi ng'ambo. Nataka bibi yangu ndo huyo hapa, si ndio? Wewe ni mtu ambaye umenisaidia sana huyu.
Ndio, ndio,
Nataka usikilize hii story sababu, si ndio?
ndio.
Sasa kuja kuja.
Mhm.
Nataka utusikilize tu vizuri, alafu niambie.
Mhm.
Aya, nisikize kwa makini. Story iko hivi.
Mhm.
Huyu ni mwanamke ambaye ako kwa ndoa, sawa?
Ndio.
Jana nimetoka hapa nikaenda kazi kitu kama saa 9 kuelekea saa 10
Alfajiri au jioni?
jioni jana.
Okay.
Aya, niliacha hapa akiwa na rafiki yake ambaye anaitwa Sharpcar,
Aha.
alafu JB.
Ah, ah, aha.
Sharp Girl alikuwa tayari anaenda hiyo siku jana. Nilikuwa nimpiki juu niko na nduthi, nimpeleke nimumwake Nairobi, anaishi Lang'ata, akiwa very okay, very healthy, nikitoka kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikawaanga vizuri, akaniambia yeye ataoga alafu yeye atakuja baadaye.
Baadaye. Mm.
Na yeye JB na yeye pia alikuwa atoke
Mhm.
apeleke deliveries juu alikuwa amekuja kuleta mtoi jana yake juzi na akalala huko.
Mhm. Okay.
Haya, sasa mimi kuenda Nairobi nikamwacha hakuna bukta, ako sawa, nikamwacha vizuri kwa hii nyumba
Mm. Mhm.
nikiwa na matumaini nitakuja nipate bibi yangu na mtoto wakiwa buheri wa afya, wananingojea, chakula kipo mezani, bwana ako tayari kukila, wakuwe na furaha kama ndoa.
Ala. Mhm. Ina make sense. Mhm.
Guess what? Mimi nikachelewa kazi,
Mhm.
nikakuja kitu kama saa 4 usiku kuelekea saa 5.
Mhm.
Kufika, unajua nilipata nini? Nikapata yule JB
Mtume. Ehe.
ambaye alikuwa aende
Alikuwa aende au aache familia ikiwa salama, yuko nyumbani kwako.
Na yule msichana ambaye anaitwa Sharp Girl pia alikuwa aende.
Ehe.
Sasa niliyempata kwa nyumba ni JB na mtoto, hakuna bibi na hakuna Sharp Girl.
Too much information. Ehe.
Sasa hakuna information yoyote kutoka kwa bibi ya kwamba ameenda. Information napewa na JB ya kwamba ya kwamba
Which is very wrong. Mhm. Mm.
my lovely wedded wife Chichi, Sharp Girl alipatwa na shida.
Mm. Mhm.
Before hiyo kuna story nimeruka.
Mm.
Kuna vijana wawili walikuja baada ya mi kutoka,
Mama yangu. Wakina nani hao?
Watch Trading na Canan, ambao wamekuwa close friends to her since we came around.
Mtume Muhammad, pole sana. Ehe.
Wamekuja na hiyo muda kutoka, walitoka yeye
Mm.
Sharp Girl
Mm.
nao marafiki wengine wawili ambao ni wanaume.
Mhm.
Haya, hadi hapo si umeelewa hadi hapo?
Naelewa mchezo unavyoenda, ninakusikiliza.
Kufika kwa nyumba hiyo majira ya saa 5, guess, hakuna communication kutoka kwa bibi ya kwamba Sharp Girl amekuwa mgonjwa amepelekwa.
Mm.
Hakuna simu yote nimepata na Hakuna message yote nimepata.
Kama mwenye, ongeza kama mwenye nyumba labda.
Kama mwenye nyumba. Sawa sawa.
Okay.
Kufika kwa nyumba hiyo majira ya saa 4 napata JB na mtoto. Story napata ni kwamba Chichi alisaidia Sharp Girl kwenda hospitali.
Oh, okay.
Hadi hapo umeshika?
Nashikanisha.
Back to the story again. Sharp Girl was trading na Kanan. They have been very closest friend for almost several months. Very close. Ushaiona wale watu wako close? Hao watu watatu. So hao ni marafiki wanajuana sana. Alafu huyu amejuana na Sharp Girl for one week.
Oh, nimekuelewa. Nishaelewa.
Mimi nikajiuliza sasa, maswali yanakujia hapa. Kufika kuambiwa ya kwamba yeye ndo amepeleka Sharp Girl hospitali, next step ilikuwa ni nini? Kupiga simu yake nimjulie hali, sababu inaelekea saa 6 usiku afiki. Nikamwambia aje niko live. Nikaambia JB, fanya aje, pigia my lovely wedded wife ujue ako wapi, sababu namuhitaji na anaendelea aje, na aliyempeleka hospitali anaendelea aje,
Aje.
Na kama anarudi ama analala.
Ulifanya vizuri. Ikawaje?
Kupiga simu mteja.
Eh. Uh-huh.
Sharp Girl kupiga simu mteja.
Mtume Muhammadi.
Yule kijana mwingine kupiga simu mteja.
Tony Yawa. Ah.
Ha? Huyu mwingine iliingia na hakuchukua. Huyu mwingine iliingia na hakuchukua. Yule mwingine anaitwa Watch, hatukuwa na namba yake. But for good luck, nikiwa live, bibi yake akapanda kwa live yangu. Unaona sasa kama venye tuko hivi sasa, unapandisha mtu anakuja hapa tukicheza game kama na wewe sasa, venye unaweza pandisha mtu akuja kwa guest hapa. Nilimuona nikampandisha. Kumuuliza story ya Chichi, akadrop. Nikamuuliza ako wapi, ako wapi Watch Trading, nywa, akadrop. Aya, kufikia hapo umeshika story.
Nishashikanisha.
Nataka sasa wewe mwishowe ndo judge, wewe ndo utajudge sasa. Uniambie hapa nani anayeongea ukweli na nani ako na kitu fiche katika hii story yote.
Okay.
Sasa kutoka hiyo jana yote asubuhi hadi simu haziingii za hiyo ka group yote haziingii. Asubuhi kitu kama kuelekea saa 5 kupanda saa 6 hapo ndio huyo anaitwa Watch Trading Kanan wanaingia live. Safari ni moja kwa moja hadi wapi? Kwa Uber, moja kwa moja hadi kutafuta Chichi kapotea.
Aliyekuwa ameenda hospitali amepotea.
Sasa inasemekana Chichi kapotea, julikani aliko. Na inasemekana mtu wa mwisho kuonekana na yeye, wao wanasema alikuwa ni Sharp Girl. So main suspect hapa inasemekana tunaenda kutafuta kwa kina Sharp Girl. Wao kwa live yao wanasema hivyo. Nikafungua live. The reason why nimekwambia mambo ya Prezo, the last time tulimeet hauko unajua hiyo. Sasa mi ni president. I was elected and nominated to lead the nation, more so in Kenyan TikTok, because the regime which has been there imekuwa ni ya kupotosha Wakenya, ya kutusi kila kitu ya aina, haina uongozi, haina mjadala, haina agenda. Sasa mimi ndio sasa nikafungua live ni address the nation as a president of TikTok community.
Nikasema hivi, as a president, ile sarakasi inaendelezwa between how boys na my wife is null and void. Na ile TikTok na drama wanajaribu kufanya, I don't support it.
So kuna kitu nataka nikuuliza hapo before umalize, niende kumsikiza pia Chichi. So, lazima nisikize upande wa pili. Chichi hiyo siku hakulala hapo, alikuja mchana yake ambayo ni leo au jana.
Bado hata hajafika hiyo, hata wako live bado hajafika. Ni saa 6 inaelekea saa 7. Kumbuka alienda jana usiku, jana kitu kama saa 1, saa 2.
Yawa Tony.
Bado hiyo drama ya streaming bado hajafika kwa nyumba. Hope unasikiza,
Nasikiliza.
twende nalo. Wakaingia live kwa barabara, kwa Uber operation kuangalia Chichi ako wapi, Sharp Girl ndo the main suspect, all the way to Lang'ata, Nairobi. Kwa barabara, unajua kwa kina Sharp Girl, mara jina ijulikani kwa hapo, unajua kwa kina Sharp Girl, hivyo hivyo wanaenda wakiuliza wakiuliza, wakaenda wakaambiwa ndo hiyo mlango. Kuingia kwa gate hivi live shwa ikazimwa.
Oh.
Hapo hapo after kuzima live, nilikuwa nawaangalia after kuzima live, huyu akanipigia.
Ah, ya watoni.
Na kama mwanaume, mimi mwanaume kawaida mwenye ako kwa ndoa lazima ukasirike. Mbona nipigiwe saa hiyo inaelekea saa 9? Mbona nipigiwe? Alipigia JB, hakunipigia, alipigia JB.
JB ndo alinipigia.
Oye ndo alikupigia.
Mm.
JB ndo alimreach out, akaniletea simu nikiwa nimekaa hapa. I was so angry as a man. Akaniambia, "Babe, unaendelea aje? Umeamka aje? Sharp Girl ni mgonjwa, tunaendelea kumwangalia. Mamake amesema tusiache chakula, anatupikia chapati." Akitaka kunionyesha kamera venye mamake anapiga chapati, nikakasirika, nikaikata. Nikakaa kidogo, nikaona si sawa, nikatoka live, nikaona si sawa, nikajua tuko na mtoto hapa, na pia mtoto lazima akuwe na ile feeling ya kulose kumiss mama yake. Next phone nilicall nikampea aongee na mtoto. Akamuuliza, "Bahau, uko aje?" "Niko poa." "Umefanya nini?" "Ako sawa." Kumaliza kuniuliza swali nikaikata juu mi nilikuwa nimekasirika sana.
Ina make sense, lazima kwa mwanaume yoyote lazima akasirike.
Sasa akaniambia wakimaliza kukula wataku, hiyo ilikuwa saa 10 naelekea saa 11. Sasa leo tukamungoja, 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 na anakuja na Uber, aliniambia atachukua Uber, tukamungoja. Hii chapati ikapikwa, chapati ikapikwa, chapati ikapikwa. He, nikaona hapa mtoto si ataumia. Saa 3 ndio tumetoka kwa nyumba kupeleka mtoto tukakule, nimpeleke hata out atoe hizo nini stress kwa akili. Nikaenda nikamuuliza your favorite meal ni gani, akaniambia kuku na pilau.
Tony yao. Maskini.
Nikatoa mtoto tukaenda na nduthi, tukaenda tukakula vizuri, nikambaia soda akakuwa sawa, tukarudi. Sasa kurudi saa 4, si ndio?
Leo
Tumerudi hapa saa ngapi?
saa 4.
Saa 4, right. Saa 4 ndio Baha akaniambia mbona kumewakishwa light? Hatukuwa tumefunga mlango sababu alikuwa amebeba funguo. Na ni ile kufuli lazima uingize funguo ndo ufungue ndo unaona, ndio hiyo. Kumbe ashaingia na akakaa wapi? Hapo mahali alikuwa amekaa, unaona hapo. Wakati huo kwa uzuri kuonyeshana hatudanganyi, tumekuwa live na watu wangu, tumeenda hivyo wote tukakuwa live, tukarudi tukiwa live. Kufungua mlango tukampata amekaa hapo, anakaa kusononeka. Nikaishiwa power. Jua sasa utaanzia wapi, utamalizia wapi?
Ni ngumu kumeza kwa kweli. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, hata Tony mwenyewe anashtuka. Naomba pia before kama ulishanieleza hivyo, nimeshakuelewa mwanzo mwisho as a man. Nataka kusikiza upande wa Chichi then nikueleze kitu.
Sawa. Sasa nataka umuulize hizo maswali zote kama nadanganya au la. Na umuulize, okay, ameniambia kilichofanya simu yake isiingie alipofika kule, simu eti ilianguka akiongea na Anabenta.
Sasa wewe usimuongelee, wacha yeye ndo ajiongelee sasa, sababu wewe umeshaongea pati yako. It's high time to
Okay, we uliza maswali sasa. Eh. Okay, ndo huyo hapo.
Chichi, habari yako?
Nzuri.
Nafikiri yote aliongea mume wako au kipenzi chako yote umesikia. Kuna mahali labda amekosea, ameongea uongo? So yote unahakikisha kwamba yote ambayo amezungumza ni ukweli.
Mm.
Naomba kupiga hama. Ikiwa tayari umesema kwamba yote aliyosema ni
Kitu yenye amedanganya nimekumbuka, alisema sikumpigia na nilimpigia nikimtafuta nimwelezee naenda
ukweli.
Sorry.
Thank you.
Nilimpigia nimwelezee naenda na Sharp Girl, kupeleka Sharp Girl hospitalini hakushika simu.
Okay. Kwa kuwa umesema yote ni ukweli, lakini hapo umethibitisha kwamba katika wewe kumpeleka Sharp Girl kwenda hospitali ulimpigia lakini hakupokea, si ndio?
Mm.
Mkamba, ni kweli ulipigiwa?
Kidogo nakojoa. Nilikuwa msarani.
Ni ukweli, ni ukweli kuna simu yoyote ambayo before Sharp Girl aumwe apelekwe hospitali, kuna simu iliingia kwako ya Chichi?
Nilikuwa na Hapana, labda kwa namba nyingine. Like, sababu mimi hupokea namba mingi sana kwa siku na si kila namba huchukua. Wakati mwingine hukuwa busy, naweza receive namba kama 50 kwa siku, sababu mimi ni social.
Okay, inatosha. Ina maana kwamba hakukupigia na namba yako, so ina maana kama alikupigia na namba nyingine, hapo tutasema kwamba ni uongo. Kwa upande wangu mimi nitajaji kwamba hakupiga because as a, kama
Piga na namba yangu. Hata nitamconfirmia tukitoka live lazima nimuonyeshe nilimpigia cause mi siwezi kuwa wazimu nikimwambia na nilimpigia simu. Nikitaka kumuinform, si missed calls ziko kwa simu ama yako, simu yako.
Utaconfirm aje? Simu gani? Hmm?
Si missed calls,
Ya saa ngapi?
sikumbuki time but nilikucall. Nitaangalia mimi mwenyewe nitakuonyesha.
Before simu iharibike.
Eh, before simu ianguke.
Simu yake iliharibika saa ngapi?
Cause nilikupigia kwanza nikitaka kukuongelesha ndo nikapigia Hannah Benta.
Na mbona hukutuma message useme kama sishiki simu labda nilikuwa busy?
that's what I'm asking.
Yeah, mbona hukutuma message kwenye maeneo ya WhatsApp ama maybe uniambie Pep, I'm coming out for a while.
You're supposed to send the message to inform. Kwa sababu Chichi, kwa mfano mimi nikitaka kutoka nyumbani kwangu, labda hapa nina mtu ambaye nimemwacha hapa na ambao natakia kija nyumbani lazima nikute, lakini nikipiga simu sipopokea, lazima niache message ya kwamba mimi natoka, hutonikuta, funguo iko hapa, chakula kiko hapa, yani kumwelewesha kwamba sitokuwepo au kuna mahali naenda.
Ehe, endelea.
Mbona hukutumia labda hiyo nafasi ya kumwambia kwamba haupo? Na kama kweli ulimpigia kumjulisha au kutuma message, nayo pia tutaangalia. But swali lingine ambalo nataka kukuuliza hapa, ndio
Okay. Okay, time yenye nilimpigia mara mbili, nikaona ashiki, nikapigia Hana.
swali lingine ambalo
So nikiendelea kuongea na Hana ndo simu ilianguka chini ikavunjika. Haiwaki. So hakuna venye ningetuma message.
Okay, simu yako ilivyokuwa imeshavunjika tayari na wewe haupo nyumbani, umepeleka mtu hospitali, ambapo hospitali tutaweka kwenye mabano, hatuna uhakika mpaka sasa hivi kwamba kulikuwa kuna hospitali, but ulimuinform hakupokea simu. Sasa basi, baada ya simu kupotea, mbona hukurudi nyumbani? Ulilala huko huko?
Sharp Girl alikuwa asikii vizuri. Hata mpaka leo nimemwacha kama yuko sawa, ni venye ni mama yake ako around.
Na mbona simu zenu hazikupatikana nyinyi wote ambao ni grupu moja? Kwa sababu inasemekana kwamba Mkamba alipoondoka nyumbani kwake hapo alikuacha na watu ambapo ni JB na huyo Sharp Girl na wewe, na baadaye pia pakaongezeka vijana wawili ambao pia ni marafiki wa Sharp Girl. So inaonekana kwamba walipigiwa baada ya Mkamba kuondoka. Na kwa nini baada ya wote Baada ya nyinyi wote hamkupatikana kwenye simu. So tukisema kwamba labda sitaki kujudge. Unajua watu wengi hapa wanafikiri labda ni threesome ilienda kufanyika. Sharp girl na huyu na wewe na huyu pembeni. Mbona hamkupatikana na ni hospitali gani ambayo mlikuwepo yani? Labda ndio jieleze hapo. Na kwa sababu kumbuka umeacha mtoto nyumbani, umemwachia mwanaume na chukua mic.
Mi simu yangu iliharibika na simu ya Sharp Girl sijui kwa nini haikukuwa on. Sijui. Siku raise hata concern kwa nini simu ya nani ya Sharp Girl haikukuwa on.
Sababu ya hao wanaume wawili hazikuwa on, kama alijaribu kuwapigia anavyosema. Uzuri nimekuuliza.
Hawa hatukuwa nao, tulikuwa kwa kina Sharp Girl kwao nyumbani.
Okay, ilifikia hatua gani wewe kutafutwa kwamba umepotea na baadaye walipofika kwenye geti wakazima hizo live? How come mlitoka wote na baadaye ukaenda hospitali ukiwa na Sharp Girl peke yenu, then baadaye tena na Sharp Girl hajui unapata uko wapi, umepotea vipi, yani how?
Sharp, si Sharp Girl. Sasa hawa vijana wawili wenye tulikuwa na wao ndio walikuja kututafuta kwa kina Sharp Girl. Unaelewa? Si Sharp Girl ndo alikuwa na nini?
Na ni hospitali na ni hospitali gani mlikuwa?
Si Sharp Girl ndo alikuwa Mbagathi.
Mbagathi. Na mtoto na umemwacha mtoto alikuwa hayuko sawa, imagine Chichi. Kwa mwanaume yoyote ambaye ana akili timamu, kumsema kweli mpenzi wa Mungu Chichi. Nyi wawili kati ya Mkamba na wewe mnaendana na mnapendezana, mmetoana mbali mpaka hapo mlipo.
Yeah.
Kuna circumstances ambazo zinakuwepo kati yenu, but hata ingelikuwa ni wewe haungevaa kiatu cha Mkamba kwenye hili jambo.
Mimi nalivaa siku zote, nalivaa siku zote.
Amekuacha kama
Mkamba analalanga nje, Mkamba anakujanga hata 5 anatoka huko na anakuja ananiambia amelala na mwanamke, na mi simuulizi chochote. Mara ngapi? Si mara moja, si mara mbili. Ye mwenyewe hata anaadmit amelala na mwanamke.
really?
Acha niulize siku moja. Nishailala nje nikakuja kesho yake asubuhi nishailala.
Tangu tukuje huku hujawahi.
Aha, sijawahi, right? Okay. Kitu kingine nikuulize Bosskhan, kama mtu ako na ubuheri wa afya. Alipofika kule alipata ule sharp girl mamake yupo, right? Kisa chake kuenda kule alikuwa afikishe mtoto sharp girl kwa wazazi wake, ako na pesa kwa simu, angerifaa Uber sababu amejua aingie hata ameniambia sielewi.
Arudi nyumbani.
Ameniambia walitokanga hapa 7 kwenda 8. Alipofika kule amesema ilikuwa 2 am in the morning. Sasa Lang'ata, kutoka hapa hadi Lang'ata ni distance ya 1 hour Uber. Sasa inasemekana sababu tusijudge, maybe walienda wakachelewa. Anasema hiyo masaa yote waliyachukua, ilifika saa 8 ndio walifika kwa sharp girl, kwa nyumba sasa.
Mkamba, kuna tatizo hapa. Amekwambia kwamba hata kiatu chako ana uwezo wa kukibeba. Nikamuuliza kivipi? Akasema kwamba the way alivyofanya yeye, hata wewe unafanya mara 10 yake. Yaani wewe unamfanyia hivyo. So it means inakuja kama wait, it means inakuja kama tit for tat.
Na mi bado sijalala na bado hata sijalala.
Sasa kwa nini yani waone kama mnakomeshana katika mapenzi? Kwenye mapenzi hakuna kukomeshana. Ina maana Chichi pia kutumia kauli kwamba Mkamba aliwahi kulala nje na ukaitumia kwamba na wewe umelala hivyo, kwa hivyo it doesn't make sense kama kuna ushindano between you wawili, na ushindano ukiwepo kuishi itakuwa ngumu.
Bosskhan
Naam?
yangu hata Bosskhan nilipanga, kwa siwezi panga mtu akuwe mgonjwa. Tuliingia live leo na Sharp Girl akitapika, watu wakaconfirm kweli huyo msichana ako mgonjwa, kama ni stori za kuconfirm kama ako mgonjwa. Tuliingia alikuwa anatetemeka, alikuwa anatapika sana kwa live, na tulitaka tuingie hivyo ndo tuconfirmie watu, kwa sababu watu walikuwa wame raise concern sana.
Hata mtu anaweza kula mayai na atapike.
Mi sijui, mi sijaisikia hiyo.
Mtu anakula mayai na ama unaweka vidole hivi na unatapika.
Mkamba, unazungumzia vipi?
Juu
Mkamba, unazungumzia vipi hilo swala wewe pia kulala nje? The way ni kama yeye analipiza.
Okay, hiyo analipisa ni kumaanisha ya kwamba okay, umepata tukiwa na watu wangu, sababu tumekasirika sana, sababu hata kama hivyo, unajua hapa shida ni mtoto, sawa sawa. Kuna maisha tulikuwa tunakaa bila mtoto, kukeleleshana, kufanya vituko, lakini aliponiambia tulete mtoto, sababu mahali alikokuwa kukuwa na amani, tukae na yeye, nikamwambia tunafaa turekebi. Hata tulikuwa tunatafuta mandhari tofauti, angalau mahali mtoto anaweza kuwa chumba chake, sisi chumba chetu. Kama tutacheza game ama kufanya mambo yetu ya TikTok, asiwe anahusishwa, waona.
Oh.
Lakini sasa guess what, siku ya kwanza, kesho yake ashaanza vituko, mtoto ana amani. Ndo maana nikaambia watu wangu, mnaona ndoa ama hapa ni ndoano, sababu tulikuwa tumefikishana hapa. Watu wangu walikuwa wameniambia mpee time na mpee space yake afanye kenye anataka, sababu mtoto ni wake. Akifanya vitu zake ajue ameacha familia yake na mtoto wake nyuma. Sawa sawa.
Na swali langu linakuja hapo moja kwa moja kwa linda kwa Chichi direct. Chichi, ikiwa Mkamba ni kama unalipiza kisasi kwa yale ambayo anakufanyia, je, hauna huruma na mtoto wako ambaye umemwacha ndani na hujui umemwacha mtu ambaye ni stranger na Mkamba alikuwa hajafika?
Mtu mwenye tuliacha na yeye mtoto ni mtu na trust.
Naomba unijibu. Hakuna trust.
Na mimi mwenyewe
Ni mtu ambaye si family member already ni mtu ambaye ni stranger. Hapo ulikosea kama binadamu. Hata kujua hali ya mtoto anaendeleaje na chakula hamna, haujui hata atakula nini baadaye ikiwa hata Mkamba hajarudi.
Chakula ilikuwa iliacha nikiwa nimepika before nitoke.
Ndoa yenu itafika mbali, but kuna tatizo moja liliopo hapo. Inawezekana Mkamba hajakamilika, ni binadamu hajakamilika, na we pia una mapungufu yako, but kuna kitu ambacho Chichi kitakuharibia sana, na hii kitu niliwahi kukuambia, sikuambii kwa ubaya. Wacha kunywa pombe. You still young, bado una maisha mazuri ya kujitafuta. Katika hao wasichana wote ambao unaona ni mainfluencer hapa, hautowahi kuona mwanamke mwenye akili timamu anakuja kunywa pombe hivi kwenye mitandao. Wanajifichaga chini ya vitanda huko, wanakunywa, wakichoka wanarudi kwa platform. Na mambo ya magroups ambayo yaliyopo pia, si kila ambaye ipo kwenye maisha yako anakuja kwa wema. Wanahitaji hicho kitu ulichokuwa nacho ambacho labda niite ni nyota. Nyi wawili nyota zenu zimeng'ara. Huwezi jua Mungu amewapanga nini katika maisha. Nyota yenu imekuja kwa njia ya udhalilishaji, lakini at end of the day Mungu ameisafisha, imekuwa nzuri. Muitumie kwa amani. Hao watu ambao wanakuja kwenye maisha yenu ambao wamekuja baada ya Mkamba kuondoka, si marafiki zako, ni marafiki wa huyu demu ambao alikuwepo hapo. But epuka vikundi, epuka vitu ambavyo vinakufanya unalewa, vitakufanya mnapigana, mnakosana. End of the day Mkamba atakuja hapo amekasirika, kupiga chupa ya kichwa au mpige chupa ya kichwa upate kesi. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Haujaenda Lang'ata umeua. Ndivyo maisha yalivyo. So kitaka muelewane hapa, communication ni muhimu between wewe na Mkamba. Ungelikuwa umemweleza kwamba nimetoka nipeleka mtu hospitali moja mbili tatu, ukampinia location, niko hapa, haya yote yasingetokea. Na yeye kwa wasiwasi kama mwanaume, ni mtu gani ambaye hawezi kuwa na wasiwasi mke wake akilala nje? Ni ngumu sana. Naomba litafakari, mliongee kama mume na mke, but kwenye hapa ulikosea, na ukitumia kwamba ni revenge pia anafanyaga hivyo, ni sawasawa mnapinzana. Na siku zote kwenye nyumba pakiwa mmoja yuko juu, mwingine yuko juu, hamtofika popote. Mmoja anatakiwa awe chini amsikize mwenzake. Hilo ndio jambo la msingi liliyopo hapa. Mkamba, kwa upande wako wewe ushagundua kabisa Chichi kwenye ile amekukosea, ni ukweli, amekukosea. Ukiangalia hata maelezo yake, she's very guilty. But pia na wewe kama unalalaga nje na unakuja na kama ameamua kuongea hapa mbele ya kamera, please Wacha ili maelewano, communication pia ni muhimu. Amekukosea ndio, na wewe pia unamkoseaga, but mtafute namna ya kufanya ya kupata solution ya hili jambo. Solution si kuachana, upate mwanamke mpya, mtaleta maugonjwa ndani Mkamba. Kesho utasikia umepata ukimwi au kaswende, au yeye mwenyewe amepata ukimwi au kaswende, kwa sababu ya kubadilisha wanawake au wanaume kila mara. Chichi akiachana wewe ataenda kupata mwanaume mwingine huko nje, hatujui ugonjwa utatoka wapi. Na wewe pia utaenda kupata mwanamke mwingine, hatujui ugonjwa utakuwa wapi. So ni swala muhimu ni nyinyi wenyewe kukaa chini na kujua itakuwaje. Mwisho wa siku guilty, mtoto ambaye aliyopo hapo ndo ambaye anakuja kuumia kwa sababu ya wazazi ambao ni wewe na Chichi. Upende usipende Mkamba, kwa sasa wewe ni baba huyo mtoto. Ukipenda ua, penda na boga lake. So naomba muweze kuyamaliza haya mambo. Najua labda inawezekana ukawa unampenda mpenzi wako wa zamani, lakini ulioanza naye huyu ndio umetoka naye kwenye shida. Hiyo ndio reality, sitokuficha. Mkiwa pale kwenye kile kitanda unachokumbuka zamani, chini kwenye blanket ambayo imetoboka, ikiwa huyu demu alikuvumilia kipindi kile, msema kweli mpenzi wa Mungu guys, ikiwa Chichi hata kama na makosa yake, hopefully hapa baada ya hapa atasikia kama ana akili za kusikia. Ikiwa alikuvumilia kipindi mnalala chini, leo hii mnalala kwenye mattress. Shikamaneni, msikubali watu wanaingilia kati. Na Chichi, punguza dharau, kiburi, msikilize mume wako. Na mume wako pia, communication between wewe na Chichi iwepo, muweze kulea hiyo familia, muweze kulea watoto, na end of the day hizo brands zijitokeze, watu wape matangazo. Mkiishia mambo ya namna hii namna hii, ndivyo mnapoteza chance. Mna watu wengi wanawafuatilia, lakini at end of the day chance inaondoka kwa sababu ya namna mnavyobehave mbele ya watu. Naomba mkae chini mtafakari. Kama kwenye una anayevuta bangi aache, anayekunywa pombe aache, na kama mtavifanya mvifanya chini ya maji, lakini si mbele ya watu, mnajidhalilisha. Hiyo tu kwangu. Chukueni maiki.
Sasa tumekusikiza kwa amani na utaratibu, na ni ya kwamba Viki ni mmojawapo ya wanaume wenye busara na wenye akili timamu katika kupitia huu mtandao wa TikTok. Lakini unajua moja, ukiwa kwenye ndoa, naelewa hakuna aliye perfect katika maisha. Na mimi huenda mimi nipo kwenye ndoa na ninaye naye hayupo kwenye ndoa. Sasa hapa inabidi mmoja wetu ameshaweka kwa matumaini katika ndoa, ndoa ambayo haipo. Ona.
Ingelikuwa mmoja, ngoja nikujibu hapo. Umesema kwamba iwezekana mmoja wenu yuko kwenye ndoa, mwingine hayupo kwenye ndoa. Ingelikuwa hayupo kwenye ndoa, angeshaondoka ndani ya nyumba mmoja wenu, wewe au yeye. Lakini ikiwa bado mko ndani ya hiyo nyumba wawili, bado mko kwenye ndoa yenu. So usiuzungumzie moyo wa mtu.
Acha nikupe swala la nini, swala ya tanakali. Tulikuwepo muda mrefu ambao tulipatana nikiwa na wewe. Sehemu ya kwanza ya hadithi yetu, nilipopatana na wewe nilikuwa na yeye, sawa sawa. Tukakuja tukaangana, akatoka kwenye nyumba akakurupukwa. Alipotoka akaenda akatafuta maisha yake, akajijenga, akajiembawa, akawa na timu yake ambayo iliitwa Timu Chichi. Na mimi kama mwanaume mwenye busara na ameelewa na kitamaduni, sikufungua live kwa muda, sababu nilijua ni msichana mdogo anajitafuta, hana chochote, hajabeba kitu chochote kwa nyumba. Bahati ni chumba tulichokuwa tumekilipa mwanzo cha single room, alienda kuanzia huko, maana bado deposit ilikuwa bado kule. Akaenda akakaa huko kwa muda siku moja mbili, mattress, akajipanga jipanga, akahamishwa kwa bed sitter. Wiki moja akawa ako sawa. Hapo hapo mimi kama mwanaume nakwambia, na naapa mbele zake Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe ni shuhuda. Mimi katika mtandao wangu wa TikTok kwa siku ukosangi DM zaidi ya 300 za wanawake wakinita.
Alipoenda na akaanzisha maisha, mimi nikakosa matumaini kwake, sababu ashajitafuta, ashajianzia maisha, ndo huyo ashanunua kitanda, ashanunua televisheni, ana maisha yake. Mimi nikaona huyu mimi kwangu hayupo tena katika maisha.
Na wewe pia ukawa na maisha yako na ukiwa na mpenzi wako mwingine.
Hamna, bado sijapata mpenzi mwingine. Sasa nikampa Nana bado sijampata, ndo tunarejelea mtandao wa kijamii wangu wa TikTok.
Nana. Okay.
Siku moja naenda kufanya advertisement mahali kunaitwa Pipeline. Nilipokwenda kule, mmojawapo waliokuwa kwenye DM ambaye sasa ni Nana, sababu mimi sinanga muda wa kujibu DM message, sababu ni mingi, sina muda, yani hata sifungwangi.
Go straight to the point.
Akajileta yeye mwenyewe mahali nilikuwa napika andifati. Hapo hapo ndipo tulipoungana, akaniambia nao umenilenga kwa siku mingi, leo lazima tuende na wewe hadi wapi unakoishi, sababu yeye alikuwa anajua wakati huo sina mwanamke na Chichi ashakwenda ana maisha yake sawa.
Nilikuwa kwa hiyo live.
Mimi huyo sikuwa na moa, alinilazimisha tukaenda naye kwa nyumba, na kama mwanaume mwenye hisia nikafanya tendo la ndoa naye usiku huo.
Tony yawa mama, yani unaniambia ulilazimishwa, lakini nyege zikakupelekesha. Endelea hapo.
Nikafanya naye tendo la ndoa usiku huo, lakini kabla ya hayo tulipima uketi, tukakuja tukafanya tendo la ndoa usiku huo, kuamkia asubuhi kesho yake msichana akalowa na mahapa.
Mtume ulimnogesha.
Nilimnongesa, akasema aendi kwake ng'o.
Makofi kwenu. Matamu hapo.
Alikokuwa kazi aendi ng'o, kazi kaishi hapo papo hapo.
Inaonekana ulimkuna, unajua kumkuna kuliko.
Siku tatu bila tendo la ndoa naye BOSSKHAN siwajua.
Naelewa.
Naam. Sasa akakatalia kwa nyumba, na kesho yake pia nilikuwa naenda kufika mahali ya advert. Mwambia basi wacha nifunge mlango na upande wa nje, sababu na hapo mahali nikokaa hamna usalama kabisa, sababu pia mi simwamini ako na nia gani. Nikafunga na nikabeba funguo yangu za nikajiondoa, sababu atachofanya makusudi aanze kung'oa kufuli, labda majirani wataamka. Nikamfungia kule kule ndani.
Inaelewa.
Ile siku kumbe ameingia live ana watu watano, wanne, watatu wanamuochi. Hey, niko kwa Mkamba angalau sijui nini sijui nini. Wote wale watu wakapeleka information sijui kwa live sijui kwa Chichi kuna mtu unaona. Hiyo hiyo siku kesho yake sasa after kurudi kwa nyumba kesho yake, mashallah, huyu huyu sasa akavamia akiwa na msichana mwingine
Ala.
na mwanaume mwingine. Ajenda ni moja, nani yuko kwa Mkamba? Wako tayari kwa lolote.
Eh?
Hiyo siku ilikuwa na kufuata, hatuna mahali tunakwenda. Sasa kufika wakasema fungua mlango, fungua mlango. Hai, nikasikia ni sauti yake, nikakataa kufungua mlango, siache igongwe. Walipoona sifungui kabisa na wanagonga, wakaenda kuwauliza, alikuwa live yeye mwenyewe akaenda apate nini nafasi kutoka kwa landlord, wavunje kioo, watoe kioo moja, waconfirm nani ako ndani ya nyumba.
Ndani.
Landlord naye kichwa pungulala akawapea nafasi, sababu mwishowe ni hela atahitaji alipo kioo ya ng'oeni chochote, hata milango mkitaka mng'oe, bora mulipe. Washapewa nafasi.
Akang'oa kinini, wakaanza kupelekesha curtain hivi. Saa hizo Nana ashapigwa na butwa, anaenda hapa, mfungulie, fungua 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 tuongee, fungua tuongee, fungua tuongee. Mimi sitaki kufungua.
Oh, hiyo habari naijua vizuri mwanzo mwisho, but nikitumia jicho langu la kuona mbali, kuna kitu ukiendelea kunieleza nimekiona kwako sasa hivi. Naomba nikuambie ni kitu gani, na si kwa ubaya. I'm very sorry. Yaonekana Mkamba unapenda tombe tombe ya Chichi, unapenda utamu wake, lakini humpendi kimapenzi. Kuna mwingine ambaye unampenda ambaye sio Chichi, lakini hapa chini unapataka, lakini hutaki kuishi naye. Unataka mkutane mfanye tombe tombe, lakini kuishi naye kuna roho yako iko kwa mtu mwingine. The way ulivyokuwa unanieleza nilikuwa nakuangalia nafuatilia, ni kitu ambacho nimekiona ndani mwako. Chukua mic, ndivyo navyoona. I don't judge.
Sawa sadakta. Hiyo siku naye akakuja, wakavikana, wakavurungana, kisha tukakalishwa chini na Bishop Auka, tukaongeleshwa. Nikasema sababu kawaida ya mwanaume singependelea sana Chichi, alafu nipendelea sana Chichi niseme simpendi Nana, au singependelea sana Nana niseme simpendi Chichi. Nilipoulizwa wote wakiwa katikati, kando na kando, mimi nikiwa katikati, unampenda nani, unataka uachwe na nani? Nikasema basi nawapenda nyi wote. Wakaulizwa wao wenyewe, sikiza, Nana, uko tayari kuishi na Chichi kama mkweo? Nana akasema mimi sina shida, mimi nipo sawa. Chichi alipoulizwa yeye akakataa. It's either uchukue mimi ama uchukue yeye. Yeye alikuwa na msimamo, akakataa.
So Nana alikubali, Chichi alikataa.
Yeah, Nana alisema yuko sawa. Waona, sasa kutoka hapo Chichi yeye akakataa na akaenda za hapo ndo alipatana na mwanaume mwingine wakawa wanaishi pamoja, mimi nikawa naishi na Nana.
So wewe ulitaka pia waishi nyumba moja ukiwa unawapenda wote at the same time?
Sina shida. Mwanaume wa Kiafrika hata anapendekezwa hata kuoa wanawake zaidi ya 10, borake ako na uwezo wa nguvu za kiume.
Okay, kutokana na jambo ambalo limekuambia la kwamba yawezekana Chichi ni mtamu, anakupa raha, lakini sio mtu ambaye unataka uishi naye nyumba moja. Je, kwa sasa kutokana na mambo yote ambayo yametokea, mitihani yote ambayo imetokea na maelezo ambayo nimekupa, kama mtu ambaye unauelewa kuona mbali na unafahamu, umeamua vipi? Kwa sababu hakuna mkamilifu katika nyinyi wote, but kila mmoja na mapungufu yake. Umeamua vipi au una mapendekezo gani?
Tupeane muda, tupeane nafasi kama itawezekana upande wake, sababu kuna wakati nafika kwenye maisha ya kwamba unajua saizi sasa tuna familia, hii ni familia sasa. Si wakati tulipokuwa tunalumbana sisi wote, sisi tuko na familia, tumekuwa watatu kwenye familia, au sio? Na kama basi ataendelea na tabia kama hii, atakayeumia hapa ni nyasi.
Okay. Chichi, njoo mara moja.
Yeah, niko hapa Bosskhan.
Mwanamke pia ni kujipenda. Chichi ni mwanamke mrembo pia, but kuna vitu unatakiwa uviache ili urembo wako uwe ni tabia na si vitendo. Umesikia kauli ya mwanaume ambao unaishi naye ndani hapo, anakuambia ni high time, anahitaji muda, na hii ni social media, hatujui mbeleni kuna nini. Anaweza kaongea hivi then ukang'ania akakupiga ukafa, akapata matatizo, au wewe ukamfanya kitu kibaya. Ndio kile ambacho niko naongea mwanzo. Yawezekana kwa kitandani wewe ni mwecheche kwa upande wake nilivyomuona, but hataki kukaa na wewe, ana mtu mwingine pia anampenda kivyake. Je, wewe uko tayari kusikiliza kile ambacho amekuambia sasa hivi kwamba Anahitaji muda, wewe uko tayari kupeana huo muda au what do you think, maoni yako pia?
Alafu kabla hiyo BOSSKHAN, kabla hiyo kabla kujibu hiyo,
Acha ajibu kwanza. Ungeacha ajibu kwanza kuhusu kupeana huo muda then ndo chukue mic.
Yeah, mi niko sawa, niko sawa tu na venye.
Na yeye uko sawa? Chichi amesema yuko sawa na maamuzi yote ambayo Mkamba ameyatoa, yeye yuko tayari. Je, Mkamba, do you think tattoo ambayo Chichi alikuwa nayo ndio inakukwaza au shida ni gani zaidi? Kutoa matatizo yaliyotokea jana na leo, nini zaidi nakukwaza?
Kitu kimoja mimi kinachonifanya nipate kwamba hanipendi, kitu kimoja, acha nikwambie. Mwanzo hiyo tattoo ilimchukua vipi haraka upesi gani akachora tattoo ya mwanaume mwingine hata wiki 2 hazikuisha katika mapenzi mapya? Hiyo ni ya kwanza. Na mimi tumekaa naye almost 3 months hajawahi chora tattoo yangu. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ndio mapungufu yangu kutomwamini. Hiyo ya kwanza. Ya pili, tunapofanya kitu kama for example, tulikuja kulipa hiki chumba, wachana hiki mwanzo kile cha huko. Alifanya rent payment, na kama kweli yuanipenda mimi na ndo mimi mume wake, akuwa ametumia pesa yake, tukuwe tumegawa katikati, nikuwe nimempa, angenipea nafasi nikuwe angalau mimi ndo natajwa mwenye rent pale. So jina yake mwanzo kule, yeye anaandikisha jina lake. Wakati mwingine nikiuliza huyo mzee ananiambia sisi tunajua jina ya nani, mwanzo kule ashaondoka, ashaenda.
Ya Chichi.
Yeye anaandikishanga namba nini jina zake. Sawa?
But already hiyo ishakuwa past. Mimi nahitaji kujua ni kitu gani umeniambia, kitu cha kwanza ambacho kime
No, aishakuwa basi, naelewa hiyo ni ya mwanzo. Ngoja. Na kuelezea ni kwa nini siamini ya kwamba yuko kwenye ndoa
Okay.
nyingine. Huko nishakubali hiyo ilikuwa pasi na tukaongelea hayo na yakakwisha. Siku ya pili sasa kukuja huku tumehamia kwingine, huku ni Utawala, sawa? Tumetoka huko juzi, nikalipa gari, nikalipa kila kitu. Pesa ye mwenyewe ndo ako nayo ya kulipa nyumba. The same same thing ikajirepeat. Anaandikishanga na jina yake.
Mi sijaandikisha, si nilikwambia bado sijaandikisha,
Tulikuwa hapa ukipigiwa simu, mbona unasemanga uongo?
bado sijaandikisha, sijatuma
Shida yake.
Naomba hapo. Okay, msipigane, ngoja nikueleweshe kitu. Kuna kitu nataka niongeze hapo kidogo ili Mkamba uongeze uelewa zaidi. Hata kama Chichi huandikisha majina yake, but remember mlipoachana hakuondoka hata na kibiriti, alikuachia kila kitu. So hiyo itakuonyesha kwamba ingelikuwa ni mwanamke ambaye ni mtata, ambaye hakupendi wewe anapenda vitu, ungegawana majengo ya serikali, mmoja angeenda Lang'ata, mwingine angeenda kaburini. Lakini alisimama kidete, akaenda kuanza upya, akakuachia kila kitu. Naomba pia usilisahau, lazima kuna ushujaa ndani mwake. Na ukiangalia vizuri, matatizo mengi yanajitokeza pale ambapo ishu ya mtoto wake anapoingia kwenye maisha yenu. Je, una huyu mtoto ambaye aliyopo hapo unahisi pia ni kikwazo kwenye maisha yako na yeye? Naomba uchukue mic unijibu.
Sio kikwazo, lakini jinsi ukurupuka uwepo wa mtoto katika maisha yetu, hiyo ndo unipea kikwazo la kwanza.
Asante kwa kunijibu ukweli.
Wacha nirejelee, si ati simpendi, nampenda, hicho ni kiumbe chake Mwenyezi Mungu, hakina kosa kukua uwepo katika maisha yetu. Ya kwanza, tulipokuwa kule, mtoto alikuwa amenithibitishia kwamba ametoka, ameenda wapi? Kwa baba yake, na wako tayari kusimama naye katika elimu, na mtoto autorudi tena, japokuwa salamu katika maisha yetu. Hiyo ni ya kwanza. Unajua kurudi kwake ilikuwaje?
Mtoto yupo kwenye stendi, nendeni mkamchukue. Hatujajiongelelea, hatujaambiwa mtoto analetwa siku gani, sijui nini. Mtoto yuko kwenye stendi, nendeni mkamchukue. Mwanzo tulikuwa tumeongelelea hayo ya kwamba ashachukuliwa kwa saidi ya baby daddy, yuko kule, kila kitu akanithibitisha watasimami ni watu wako na mali yao. Sawa sawa.
Sawa.
Achana hilo. Hilo tukalishughulikia likakwisha. Hii sasa ya kukuja tena hii ya hapa saa hizi ilikurupuka, ilikuwa kwa hivyo usiku.
Hii ya pili kumrejesha tena.
Singetaka kuzungumzia sana sababu yuko na mtu anaelewa.
Okay, BOSSKHAN. Naomba nikuulize swali moja, BOSSKHAN. Kitu cha kwanza, the reason why nilileta mtoto wangu hapa ni nilipigiwa simu na watu walikuwa na watch sister yangu kwa live. Unamjua dada yangu vizuri. Watu walinipigia simu wakaniambia dada yako anakuja na akienda nyumbani anaweza kutesea mtoto kulingana na venye amekuwa akiongea mambo mabaya kuhusu mtoto hapa TikTok. Nilikuwa nafaa kuchukua mtoto nimpeleke wapi kama si hapa?
Hicho kipindi ni hiyo siku hiyo na kesho yake mtoto kaletwa.
Okay.
Hakuna mazungumzo ati sijui next week tutafanya hivi next.
Naomba mic.
Ni hiyo siku hiyo siku. Hivyo hivyo
Naomba mic.
Hata mimi najua kama dada yangu anakuja.
ilivyokuwa kule. Unaona inakuanga hivyo. Sasa
Okay, no, naomba mic, naomba mic, naomba mic. Uchungu wa mwana ujuae ni mama mzazi. Lakini pia Chichi.
Mimi kama ni mtoto sasa, when it comes to mtoto, kama hataki mtoto tu ajipe shughuli, mimi siwezi kaa na mwanaume.
A moment. A moment. A moment, Chichi. Uchungu wa mwana aujuae ni mama mzazi. Ulipigiwa simu ya kwamba sister yako 1 2 3 4. I know about your sister. Na sister yako ni ukweli, ni kama kuna kitu hakiko sawa between wewe na yeye. But kama kweli ulikuwa unajali mtoto, na wewe pia kesho, jana hiyo juzi na jana, usingeondoka umwache mtoto na stranger, ukijua kabisa umemtoa kule ulipomtoa kumleta hapo. Subiri kidogo nimalize. Ulifanya kosa, Chichi. Na la pili, Mkamba, nimegundua kitu pia kwako. Unataka mahusiano na Chichi lakini hautaki mahusiano na mtoto. Yaani kiujumla hautaki mtoto kwenye maisha yenu ambaye si wa kwako. Na hisi Chichi utanielewa. Ukitaka amani na Mkamba hata sasa hivi kubadilisha mawazo ili muendelee kuishi kwa amani, ni mtoto umpeleke kwa mzazi wake ambao ni baba yake. Na chanzo cha matatizo yote ambayo yametokea, Mkamba ana uwezo wa kukusamehe, lakini nimegundua kwamba Mkamba hataki mtoto ndani ya nyumba, ndani ya maisha yenu kwa sasa, ambaye yeye hajamzaa.
Mimi ikifika hapo hata mimi simtaki, ajipe tu shughuli.
Okay. Mike kwenu.
Ajipe shughuli
Chukueni mike.
kwenda. Amekuwa akisema anataka kwenda. Mwambieni sasa mumsupport atoke aende kama anataka kwenda. Mi siwezi acha mtoto wangu kwa sababu ya mwanaume. Mi nitakaa hapa na mtoto wangu ajipange.
But pia ulitakiwa umshirikishe Mkamba kwamba unaleta mtoto kwake, ni between wewe na yeye muongee.
Nilimwambia akakubali, hakukataa. Nilimwambia mtoto inasemekana sister dadangu anakuja huku nyumbani na akienda nyumbani kitu yote inaweza hapenia mtoto. Siwezi jua. Huyo dada yangu anakaa ni mtu ako na maubaya mingi sana na mimi. Juu hata kuna message ambayo alinitext ambayo si mzuri akidirect kwa mtoto.
Oh.
So mimi nikaona acha niende nikachukue mtoto wangu, nikamuelezea. Mkamba hakukataa. Hakuniambia hapana usiende kuchukua mtoto. Ye mwenyewe alikubali. Kama hutaki mtoto kuliwa,
Hata hivyo Mkamba pia Mkamba, hata hivyo kwa upande mwingine, kumbuka hapo ulipo. Okay, a moment, msirushane maneno ndani ya nyumba. Tunaongea kama watu wazima, tunatafuta muafaka wa hili jambo. Mkamba, ukipenda huwa penda na boga lake. Huwezi kuwa unampenda Chichi kama mpenzi wako na unataka muendelee kuishi without mtoto wake. Ni kitu gani kikubwa zaidi mtoto anachokitumia zaidi ambacho huna uwezo nacho? Nothing. Kama kweli wewe ni baba wa baadaye wa huyu mwanamke ambaye unaishi naye ambaye ni Chichi, kama utamvumilia lazima uvumilie na mtoto wake. Na kama kweli humpendi ule hutaki huyo mtoto kuwepo hapo, haiwezekani kuwa unampenda Chichi. Never.
ingia ufunge mlango Baha.
Hiyo ni ngumu, ni ngumu, ngumu sana. Kama mwanaume sasa inatakiwa ujipige kifua sana ni Mkamba.
Ukisema kwamba kupatia space na reason umeshatoa kama hiyo ambayo ya mtoto, please.
Sio mtoto, wacha nikwambie kitu moja mali
Hebu
No, just
safi.
muyamalize haya maneno yanamalizika, muyamalize kwa njia nyingine tafadhali.
na wewe. Hivi tunaongea. Ambia watu wakusaidie saizi, utaenda na vitu zako kama ni vitu zako unataka.